Kwamba masuala ya mikutano, yes, hakuna anayekataa, lakini tukiangalia sheria na kanuni za mwaka 2019 kama ulivyosema Profesa, zinataka jicho kwanza. Kwa na hizo nazo itabidi tuzitupie jicho kwanza, then ndio ruhusa itoke. Hatutaki kurudi kuliko tulikotoka. Tukifanya mikutano kwa sheria na kanuni hizi, polisi wataingia tena kupiga watu, kwa sababu ndio sheria inavyomwambia. Kanuni ile ukiisoma ya mwaka 2019 ina kitu ambacho kama nafanya mkutano humu ndani au kwenye uwanja, akija mtu akisema vibaya, mwenyekiti wa chama na kamati yake sijui ya siasa au mwenyekiti anaingia kwenye matatizo. Sasa pengine jitu limekuja lishapiga pombe zake huko au kapuliza bangi zake huko, kapanda kwenye kiriri bangi au pombe imemwandis, kasema anachotaka, chama kinaingia kwenye matatizo. Sasa tunaposema kwamba kanuni lazima tuzitizame, si kwa nia mbaya, ni kwa nia njema kufanya haya mambo tukiyaruhusu yaende vyema, yaende vyema, kila mtu afate mstari, tuende vyema. Kwa lazima tutizame kanuni na sheria, halafu ndio tutoe ruhusa ya kuruhusu. Lakini ni quick win, tukiliruhusu haraka linatupa credit kikosi kazi, lakini na serikali pia. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kazi iliyofanywa ni nzuri na imenisaidia sasa kwenye ule mkakati wangu wa R4 au mkakati wa maridhiano ambao tulianza mazungumzo, tumekubaliana kuunda kikosi kazi hiki. Kikosi kazi kimetoa ripoti ambayo inataka kwenda kufanyiwa kazi, ambayo sasa inatupeleka kwenye ile ya pili ya kujibadilisha kwenda kwenye shape resiliency. Tujibadilishe sasa tunavyotaka, kwamba kutokana na mawazo haya sasa tukaeni tunarekebisha kipi na kipi na kipi, ili watu wote wakae mguu sawa, wakubaliane na hayo. Lakini twende pia kwenye mabadiliko, kwenye reforms tunazotaka kuzifanya, halafu twende kwenye kujenga taifa letu. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kikosi kazi hiki na kazi tutakayokwenda kuifanya mbele yetu ni kazi kubwa. Si kudanganya, ripoti hii imeleta kazi kubwa, kazi kubwa. Sikusema hapa la katiba, lakini nalo liko kichwani, liko kichwani kwa sababu la katiba peke yake ni kazi moja peke yake na kazi nzito.